Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kule Toronto Canada tunaona kuna show kali ya Harmonize ambapo tunaona ameweza kushare video ya show ambayo ameweza kuifanya kule Toronto Canada, na kama unavyojua Harmonize alienda kwa ajili ya show na ni Afro East Festival, aliweza kutumbuiza na wasanii mbalimbali na tunaona watu waliweza kujaa, na pia kwa namna moja ama nyingine Harmonize akaweza kushare video na picha mbalimbali ambapo tunaona Konde Gang wenyewe waliweza kuonyesha ni jinsi gani Harmonize aliweza kuteka vichwa vya mashabiki ambao waliweza kujitokeza katika show hiyo kule Toronto Canada. Kama unavyojua Harmonize aliweza kuelekea Toronto na timu nzima ya Konde Gang, na tunaona kwa namna moja ama nyingine timu hii iliweza kumsaidia Harmonize kufanikisha kitu ambacho walikuwa anataka kukifanya, na tunaona aliweza kuweza kuperform ngoma zake kali, ambapo tunaona ngoma yake ya You Better Go na tunaona iliweza kupendwa na mashabiki wengi, ambapo waliweza kumpa sapoti ya hali ya nguvu. Lakini pia Abi Kubanga pia ameweza kushare kupitia akaunti yake akasema hii sio show ya kualikwa, hii ni show ya Teacher Konde Canada Toronto, ambapo tunaona watu waliweza kuwasha simu zao na kwa namna moja ama nyingine, kama unavyojua Konde anakuambia left right, au sio? Kwa maana yake waweke kupeleka kushoto warudishe kulia, afu anasema seven drop that shit, au sio? Sasa mmoja anasema sawa basi, yani ni kuliko wote TZ. Vipi hapo umefurahi dada Abi, au sio? Mwingine anasema kwamba hivi Mbosso na Harmonize naona level sawa, niambie Harmonize kamzidi nini Harmonize, maana sioni kamzidi nini Mbosso, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba akaja hapa akasema mbona kama sebuleni mnatoa upande wa mbele tu, akisema hao watu mbona wachache jamani, akisema kwamba wale watu ambao wanaonekana pale pengine ni wachache. Mwingine sema onesha watu kamera itembee watu wanne, maji yanayotaka kuoga ni marefu, abaki tu ashindane na kinakusa. Mwingine sema anawakilisha Africa na East Africa, wanajitahidi mwaya, watu hamna maskini kachumba tu kajaza. Huyu sio Konde tumuite Komba Komba. Manake amewakomba mashabiki kibao ambao waliweza kujitokeza pale kuweza kutazama show yake nzuri. Baada ya hapo pia mwingine akasema tochi 18 amesema Konde kumbe bado au sio? Wewe una maoni gani kuhusiana na hii show ambayo ameonekana kuifanya kule Toronto Canada? Je, unahisi kwa namna moja ama nyingine amefunika kuliko wasanii wengine wa East Africa? Dondosha maoni yako. Kama pia ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.